Bwana wewe wale gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV. Mimi ni Ambobo Bash mwana Ezekiel Baba Baba Falaf Mostanta, God of Bembe. Leo bwana tumetembelea mama Chinga kama unavyoona na tunataka kujua ni changamoto zipi ambazo anazipitia kile. So ungana nami mwanzo mwisho. Kama hujawahi kusubscribe fanya hivyo ili kupata mambo yetu. Bwana we, nyuma kamera nipo na Sanje leo. Ah, samahani nipo na Joda bwana, so Sanje. So let's go. Bwana kama nilivyokuahidi leo tuko na mama Chinga na sasa hivi nimeshampata moja na baada ya hapa tutajielekeza kwa mwingine na mwingine ili tupate changamoto wanazozipitia, au sio? Mambo vipi?
Fresh.
Harakati.
Fresh tu, tunamshukuru Mungu.
Uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Okay, basi vizuri sana. So ungejitambulisha kwa majina ili watazamaji wa EPA TV wakufahamu.
Naitwa Kiza Obed.
Kiza O?
Obed. Penda niite Obama tu.
Obedi basi.
Ya
Mbona Kiza kama so jina la uhalisia wa Kirundi?
ndo jina la Kirundi, sema tu kwa Kirundi huwa naitwa Chiza, ila tu ndo napenda kutumia kwa sababu niko hapo kwenye nani, kwenye Wakongomani natumia Kiza.
Kiza. Unatumia Kiza. Basi vizuri sana. Bwana, tungetaka kujua ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kwenye machinga na uwashauri vijana ambao hawafikirii kufanya hizi kazi ila kuna mitaji wakiifikia wanaweza wakafanya, au sio bwana? So tunaanzia kwenye mtaji ambao ulianza nao. Pengine kuna mtu anaweza akawa ana hiyo pesa lakini anashindwa kuanza kwa kuamini kwa kwamba pengine haijatosha. Wewe ulianza na shilingi ngapi?
Kiukweli mtu huwa anaanza na pesa ambayo ako nayo. Shida ambayo ipo ni kuwa umachinga wa zamani na wa sasa hivi kwa sasa ni tofauti. Maana zamani hata ukianzia 200,000 biashara vilikuwa vinaonekana, maana wateja walikuwepo sana, walikuwa wananunua tu kama kawa.
Okay.
Ila kwa sasa wateja aseni mdogo mdogo.
Kweli eh?
Kwa hiyo ili upate mzigo wa uhakika kabisa inabidi uanze na 400,000 kuendelea hivyo.
Ina maana unatakiwa uanze kujipanga kwanza na lakini.
Na 400,000. Yeah.
Basi vizuri sana. So hapa wateja wenu kuwa nakuwa ni wamama na wanawake. So kwa upande wako wewe unaongeleaje wamama ambao wanakuja hapa kufanya hizo biashara za kuja kununua?
Fresh tu, sema shida ambayo ipo ni huwa wanatulegeza kwa zile sauti zao.
Ndio kitu tulikijua hicho.
Anakubembeleza ili umkope, ukishamkopa arudi tena. Ya ndio hivyo, na wanawake huwa wanakuwaga wagumu kudai. Yeah,
Kwa hiyo mnakuta hamna ule uwezo wa kuwadai sana wanawake.
ndio hivyo kabisa, yani tunazidiwa. Wana mbinu nyingi. Ndio hivyo.
Basi bwana, nilikuwa na Chiza Obedi ambaye amekwambia kwa kwamba kwa changamoto ni ile pale wanawake wakija, unajua sauti zao sometimes zinakuwa zinawamaliza, au sio bwana? So Kiza, tuambie baada ya nyinyi kuweka kituo hapa ni changamoto zipi? Maana hapa haupo wewe mwenyewe, mpo wengi, au sio? Mshawahi kuja kutembelewa na serikali aidha kufukuzwa?
Yaani kuhusu kufukuzwa kwenyewe huwa tunatishiwa tishiwa. Ila kusema ukweli serikali yenyewe haijafika hapa waseme eti wanatufukuza, ila tu wavitishwa vikosi.
Kweli eh?
Maana tunafanya biashara kimagendo, unajua mambo ya kambini hawataki biashara. Naweza sema ni vile tu hawataki maendeleo kiufupi kwa mkimbizi, ndio hivyo.
Okay. All right.
Kwa tunafanya kwa kujiiba.
Okay, vizuri sana bwana. Tulikuwa na Chiza ambaye ametupa muda wake kutuelezea kuhusiana na changamoto wanazozipitia katika biashara zao. Bwana, tuseme asante kwa muda wako. Wape neno watazamaji wa EPA TV.
Ase hapa la mwisho naweza nikasema tu wote Mungu awabariki ambao wanaendelea kutusapoti kwa kutuchangia.
Okay.
Ya wote Mungu awabariki tu.
Pengine una graph unalolitumia kama la biashara yako, hilo graph hauna nalo?
La WhatsApp yalipo la
Watangazie namba, pengine wanaweza wakajiunga na wengine.
waandike 0753957199 ndio group langu la WhatsApp hilo.
Oh.
Yeah.
Basi vizuri sana, asante baba. Mchana mwema. Okay bwana, kama nilivyokuambia tupo na mama Chinga leo na tunataka kujua changamoto anazozipitia na baadhi tushaanza kuzipata. So tumejivuta hapa kote, machinga wa kike ni huyu tu, atajitambulisha kwa majina au sio? Mambo?
Poa, niko sawa.
Uko fresh? Wewe kwa majina unaitwa nani?
Neema.
Okay, Neema, tunashangaa sana, tumezoea machinga na kwa wa kiume. Vipi wa kike? Nani amekusukuma mpaka ukaja huko?
Ndo hivyo inabidi nipambane. Kwa sababu maisha ni magumu hapa.
Sasa why usifanye biashara kama ya kuuza mafuta, nyanya, samaki, aidha na biashara zingine tofauti na huu machinga? Haoni kama ni hatari kwako?
Hamna, sio hatari. Nimeona tu inanifaa. Ndio maana nafanya hivyo.
Okay, changamoto zipi unazozipitia aidha hususa wateja wakija, kuna hata wa kiume wanakuja au sio?
Ndio.
Washakutongoza eh?
Inatokea.
Wa kiume sana wanahitaji namba au si?
Mara moja moja lakini.
Sasa ni mazingira yapi ambayo unaona kwa kwamba ni mazuri? So hapa unakuwa wanaume ni wengi sana. Wanaishije na wewe hapa mamachinga wenzako?
Kawaida tu, ni kawaida. Ndio.
Wewe umeolewa?
Ndio.
Una mume kabisa?
Yeah.
Baba mwenyewe ana kazi gani?
Ni umachinga na yeye.
Anafanyia wapi? Mbona si mngekuwa wote hapa?
Hamna, yeye anauzia pale juu.
Sasa siku akija kukuta wewe hapo una mteja wa kiume ambaye haelewi, hauoni kama itakuwa taabu sana kwako?
Hamna, si anaelewa. Na mimi ni kazi kama kazi nyingine.
Kama ni kazi.
Tena na mimi mwenyewe siruhusu hayo yaweze kutokea. Ndio.
Kwa hiyo na wewe ukimkuta pale ana wanawake ofisini kwako unaona fresh au sio? Basi vizuri.
Kana wakawa ni wateja wake, sio eti nachukulia kama nawatongoza hapana.
Basi vizuri sana. Tuseme asante sana kwa muda wako dadangu, au sio? Poa, mchana mwema.
Okay, na nyinyi pia.
Okay, poa. Basi vizuri sana. Wewe ni dada yetu Neema ambaye pia yeye ni machinga. Ndo machinga wa kike ambaye tumekuta hapa. So tunajisogeza kwa mwingine au sio bwana? Okay bwana we, sasa tungetaka kidogo tupo tofauti kati ya wale mamachinga wanaoenda wanatembeza na nyinyi ambao mmekuja na kustay sehemu moja na kutulia tu hapa. Kwa nini msiwe mnatembeza kama wanavyotembeza wengine? Why tu mkaamua mwe mnakaa tu sehemu moja?
Kutembeza kuna changamoto zake.
Kama hivi.
Kutembeza unaweza ukawa unatembeza ila kuna kuchoka tena, unatembeza ila kuna kuchoka. Sisi tunaoteleka kama hivi ndo tunaojilinda kuchoka, si unajua?
Kwa kule kutembea kidogo mnachoka, lakini ukikaa sehemu moja hapo inakuwa fresh. Basi vizuri sana. Kuachana na umachinga, ni kazi zipi ambazo zingine unajishughulisha nazo ukiachilia mbali umachinga?
Mimi hamna kazi yote ninayojishughulisha tofauti na umachinga, ni umachinga tu.
So ungetupa siri cause tunaelewa kwa kwamba wamachinga wengi wanakuwa wanafanya na mabosi tofauti na ina maana in short so vitu vyao, ina maana wanakuwa wanapewa mizigo then wanakuwa wanasambaza. Hiyo imekaaje?
Kutumikia mabosi.
Ina maana unaenda kuchukua mzigo then unakuja nao, baada ya mzigo kwenda sokoni unarudi tena kwa bosi, mnakuwa mmefanya hesabu. Hiyo ndio ilivyo au wengine mnamiliki mali za kwenu nyinyi binafsi?
Mimi kiupande wangu mimi namiliki mali zangu mwenyewe. Hizi mali zangu.
Ila kuna wanaofanya na mabosi.
Kuna wengine wanaofanyia mabosi kazi.
Wewe ushawahi kumfanyia bosi au umeanza tu na kwako mwenyewe?
Mimi nimeanza na kwangu mwenyewe, mimi sijawahi kufanyia mtu yoyote kazi hata siku moja.
Okay. So kuna ile hali ya mvua zinakuwa zinanyesha kutoka huku mpaka kufika kule nyumbani. Na penyewe wao mnajikinga vipi mkiwa mna biashara zenu?
Mvua ikiwa nyingi tu biashara tunaviacha huku huku, tunavilaza huku huku biashara.
Hakuna changamoto yoyote?
Changamoto tunaokutana nayo kama una tubali unaenda unanyeshewa na mvua.
So mkiacha kwa mtu amji kukuta pengine biashara zimetikisika au hawatozi pesa yoyote kuacha vitu?
Hamna. Unaacha kwa mtu unayemwamini.
Hakuna pesa yoyote anayoiomba yeye.
Hamna.
Ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Okay, basi vizuri sana. So ushakaa hapa kwenye hii kazi muda mrefu. Utupo tofauti kati ya mabinti wa Kikongo na mabinti wa Kirundi. Na hisi wote umeshaelewa vizuri. Tupo tofauti kati ya mabinti wa Kikongo na mabinti wa Kirundi.
Tofauti. Kuhusu nini sasa?
Okay, vizuri sana. Unajua inavyoeleweka mabinti wa Kirundi wanajishughulisha sana tofauti na mabinti wa Kikongo. Na wewe umekaa na wote wawili. Sasa unahisi hapo katikati kuna nini ambacho kinasababisha baadhi wajishughulishe na wengine hawajishughulishi, hususan wa Kikongo hawajishughulishi kabisa?
Wakikongo wana ndugu zao Marekani, ndio maana baadhi yao hawajishughulishi na kazi. Ila Warundi ndo hawana.
Hawana.
Ndio maana unakuta wanapiga kazi, wanashughulika.
Wanashughulika. Basi vizuri sana. Mpaka hapa hivi ushakuwa na namba za mademu wangapi toka uanze kazi? Wewe tuchane mwanangu. Haikosi hata 10 sasa hivi.
Namba za mademu wangapi? Kama watano tu.
Kwa hiyo hakui ugumu wewe kuhitaji namba zao weza wewe kuwatongoza. Wewe ukiwa approach kuwahitaji kuwa nao kwenye mahusiano hakuna ugumu wote.
Hamna ugumu. Mimi bisho unaniona.
Okay bana. So tukumbushe jina, umesema unaitwa nani?
Naitwa Chino Wanama.
Okay, Chino, umeanza na shilingi ngapi kama mtaji?
Mtaji mimi nimeanza na 500 tu.
500,000. Na pesa ndefu sana. Bwana, asante kwa muda wako Chino. Bwana wewe, huyu alikuwa Chino na ametuambia ambayo anayoyapitia kwenye kazi zake. So tunatafuta mtu wa mwisho ambaye tutafunga naye kipindi, au sio bwana?
Bwana, tumejivuta kwa chinga mwingine ambaye nafikiri tunaendelea kufunga naye kipindi, na huyu ndo atakuwa mtu wetu wa mwisho leo. Atajitambulisha kwa majina, na hichi kilikuwa kipindi cha sisi na mama Chinga tujue changamoto anazozipitia, au sio bwana? Mambo vipi?
I say fresh.
Unakome?
Je ndakomeye ndakira atari impore.
Ah, umeteleza sana hiyo sipati. Wewe kwa majina unaitwa nani?
I say Innocent Mtafutaji.
Innocent Mtafutaji kabisa, ndo ulipewa na baba na mama?
Hamna, hii jina langu la mtaa.
Umeongeza. Basi vizuri sana. Bwana Innocent, kidogo tungetaka kujua kuhusiana na biashara ulivyoanza navyo, au sio bwana? Changamoto zipi unazozipitia kwa kupata sasa mzigo ili uingie nao sokoni?
Da, changamoto ni nyingi siwezi kazimaliza.
Kweli eh? Tuambie hata mbili tatu hivi, mzigo unautolea wapi?
Da.
Ni Kasulu au?
Maana mzigo kuna muda ambao anatolea Kasulu na kuna muda mwingine naagiza Mwanza. Ndio vitu hivyo kama hivyo.
Kwa vinakugharimu nini haswa haswa? Ni zile nauli za wewe kwenda kuchukua, unatoka hapa kwenda kuchukua mwenyewe Mwanza, either unaagiza afu unakufikia hapa?
I say Mwanza naagiza, Kasulu ndio nakuwa najiendea mwenyewe.
No.
Ndiyo.
Okay, so kipindi tuseme zile safari ambazo uliwahi kupiga pale Kasulu penyewe, ni changamoto zipi ambazo ulizipitia baada ya wewe kufika pale Kasulu?
Maana kukamatwa na migration, kulipa hela nyingi njiani, vitu kama hivyo.
Ushawahi kutozwa mpaka kama shilingi ngapi hivi?
Kama 300,000 hivi.
Na bado mtaji ukawa pale pale?
Unazama kidogo kwanza. Unapambana upya.
Alafu tena unarudi.
Sasa tutafanyaje maana maisha ni haya bila kuchoka.
Okay, basi vizuri sana mtafutaji kama ulivyojiita. So kidogo ningetaka kujua wewe uliwahi kufanya na mabosi hapo nyuma?
Ndiyo.
Kabisa ulikuwa kwa bosi?
Ndiyo, mimi niko kwa bosi, japokuwa alikuwa ni brother wangu. Alikuwa sio bosi wa mtaa, alikuwa ni brother wangu. Ndio hivyo.
Mpaka hapa sasa hivi ni kipi ambacho umejifunza kwa mabosi?
I say maana kwa bosi na inabidi uwe mtulivu kwanza na uchape kazi bila kuchoka. Hakuna vitu vya uvivu. We pambaneni. Mambo mengine baadaye, mshahara baadaye, mambo ya kulipa nyie ni maongezi yenu. Basi
Basi vizuri sana bwana. So kidogo ningetaka kujua unamshauri nini kijana ambaye ana 300,000 na yeye anataka kuanza umachinga? Aongeze, aijakize au hapo hapo hivyo anaweza akaanza?
aongeze kwanza, maana 300,000 ni ndogo sana. Anaweza kuona hiyo matching na mtaji mdogo, ila biashara vina siri ndefu. Anaweza kuona kama tunatumikisha mitaji midogo midogo, ila ambacho hakijui hakijui kweli.
Wewe kama ulianza na shilingi ngapi hivi?
Maana hiyo ni siri yangu.
Au sio bwana?
Sio
Sasa yeye ameanza na 500,000, sasa inabidi au sio 500,000, ameanza na 300,000. Wewe umpange aongeze sasa shilingi ngapi ili ifikie kiwango aanze?
maana katika maisha unaweza kuangalia huyu mtaji unanifaa ni mkubwa kwangu. Sio kwamba naweza kumshauri aache kazi. Kazi anapata kweli, anapambana.
Hiyo ya 300,000.
Anapambana. Siwezi kumshauri aache kazi wakati anayo hiyo hiyo. Apambane kwanza.
Okay, basi vizuri sana. Tulikuwa na Sam ambaye tuliahidi kwa kwamba ndo tunafunga naye kipindi. Umesema unaitwa tena Sam nani?
Innocent Mtafutaji.
Okay, Innocent Mtafutaji. Kwa kukuaga kwa Kirundi nasemaje?
Kwa kuniaga. Bye.
Bye tu, ni Kirundi bye.
Bye. Tuzisubira.
Tuzisubira. Eh bwana wewe, mimi ni Mbaba Basha bwana Ezekiel, na hapo naenda kuhitimisha kipindi ambacho nilikuwa na Mama Chinga na wametuambia changamoto ambazo alikuwa anazipitia. Nyuma kamera tulikuwa na Jordan, au sio bwana? Ciao.